Mtazamaji, watu saba wamekamatwa katika msako uliowezesha kunaswa kwa mafuta ghushi ya kupikia yenye thamani ya angalau shilingi milioni 100 katika eneo la Mvita, kaunti ya Mombasa. Operesheni hiyo ya pamoja ikiongozwa na halmashauri ya kukabiliana na bidhaa bandia pia ilifichua kiwanda cha kutengeneza mafuta hayo ambayo yametangazwa kuwa hatari kwa matumizi ya binadamu pamoja na vifaa vya kupakia vyenye chapa bandia. Washukiwa wengine wanne walitoroka huku maafisa husika wakisema msako bado unaendelea na kwamba wale wanaoendeleza biashara hiyo haramu na kuhatarisha maisha ya watumiaji wasio na hatia hawataepuka mkono mrefu wa sheria.
Our investigation is continuing. We have quite a number of other agencies that we need to collaborate with in terms of submission of samples to ensure that whether the cooking oil is fit for consumption. And from the look of things, you have seen that the goods are not fit for consumption.